Hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Msimulizi wako ni mimi Fatia Bedi.
بألف ليلة وليلة.
Tupo katika kitabu cha Alfu Lela U Leila.
بألف ليلة وليلة.
Hebu tueleze, wakamuuliza, ilikuwaje mchana ukawa Basra, usiku ukawa Kahira na asubuhi ya pili ukawa hapa Dimishak? Jana, akajibu Badrudin, nilikuwa Basra kwenye kaburi la marehemu baba yangu, usiku nikawa Kahira kwenye sherehe ya harusi yangu, na sasa niko hapa. Bila shaka uliota, wakamwambia. Na Badrudin akafikiri labda kweli ilikuwa ni ndoto tu, lakini akawajibu, la, sikuota, ninayosema ni ya kweli kabisa. Halafu akauliza, je, mfuko wangu uliojaa dhahabu na nguo zangu ziko wapi? Hapo watu wakasema, bila shaka huyu kijana ana wazimu. Basi wakaanza kumwandama mabarabarani huku akimpigia kelele kuwa ana kichaa, mpaka Badrudin akakimbilia kwenye duka la mwoka mkate mmoja ambaye hapo zamani alikuwa jambazi mkubwa aliogopewa Dimishak nzima. Mwoka mikate baada ya kumkaribisha ndani akamtaka Badrudin amhadithie kisa chake chote toka awali hadi akhiri. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Leila.
بألف ليلة وليلة.
Aliposikia yote yaliyomsibu Badrudin, mwoka mikate akamwambia, Badrudin, kisa chako usimweleze yoyote, baki hapa kama mwanangu mpaka Mwenyezi Mungu atakapokufungulia njia. Basi Badrudin akakubali, na mwoka mikate akaenda madukani akamnunulia Badrudin nguo, akamtunza kama mwanawe. Toka siku hiyo watu wote wa Dimishak wakamtambua Badrudin kama ni mwana wa yule mwoka mikate. Sasa turejee kwa Situl Hassan. Alipoamka asubuhi na kumkosa Badrudin, Situl Hassan akafikiri labda amekwenda kwenye hamamu. Akakaa kitandani kumsubiri. Baada ya muda mlango ukabishwa. Shamshuddin, baba yake Situl Hassan, ambaye bado alikuwa amejaa huzuni kwa kulazimishwa kumwoza binti yake kwa yule mtumwa mwenye kinundu, akaita mlangoni, Situl Hassan. Situl Hassan kusikia sauti ya baba yake akaitikia, labeka baba. Situl Hassan akanyanyuka kitandani, akaufungua mlango, akambusu mkono baba yake huku uso wake umejaa furaha za kuwa na mume wake usiku ule. Unawezaje kuwa na furaha baada ya kupitisha usiku na kiumbe kama yule? Akafoka baba yake.
بألف ليلة وليلة.
Baba mpenzi, usinidhihaki hivyo, Situl Hassan akamwambia baba yake huku akitabasamu. Nimechoka kufanyiwa mzaha kwa kuambiwa nimeolewa na mtumwa mwenye kinundu asiyestahili hata kutia rangi viatu vyangu, na ambaye kama nilivyoambiwa ulimlipa ujira ili mume wangu aliyeumbika kwa sura na jamala aepukane na jicho baya la watu wenye husda. Situl Hassan akaendelea, kwa hiyo sitaki tena kusikia habari za huyo mtumwa mwenye kinundu. Mimi katika maisha yangu yote niliyoishi bado sijaupitisha usiku mzuri kama nilivyoupitisha jana na mume wangu Azizi. Maneno hayo yakamshangaza sana baba yake, akauliza tena, unaeleza nini? Kwani hukuupitisha na yule mtumwa mwenye kinundu? Mimi sikupitisha usiku na yule mtumwa mwenye kinundu aliyelaanika, bali niliupitisha mikononi mwa mume wangu ambaye sasa simuoni humu, akajibu tena Situl Hassan. Msikilizaji, Endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Waziri akatoka nje kwenda kumtafuta huyo mume. Huko akakutana na yule mtumwa mwenye kinundu ambaye alikuwa amejikunyata na kuchuchumaa pembeni kwa woga. Unafanya nini hapo na mbona uko hivyo? Akauliza waziri. Seidi yangu, akajibu yule mtumwa huku akitetemeka kwa hofu. Kwa nini umehatarisha maisha yangu kwa kutaka kunioza binti yako ambaye ni mpenzi wa jini nyati? Waziri Shamshuddin kusikia maneno hayo akashangaa sana, hakujua la kusema. Akamwambia yule mtumwa atoke kwanza pale alipojificha. Lakini yule mtumwa akajibu, Maulana, si thubutu kutoka humu mpaka jua liche, kwani jana wakati wa harusi alitokea mpenzi wa binti yako ambaye alikuwa mpaka mweusi aliyeongezeka kimo na baadaye akageuka kuwa nyati dume kubwa lilonitisha na kunikanya na kuniamrisha nitoweke, ama sivyo litaniua. Kwa hivyo Saidi yangu, nakusihi niache nijiende zangu. Waziri akamchukua yule mtumwa akaenda naye moja kwa moja mpaka kwa binti yake kuhakikisha ukweli wa maneno yake kabla hajampeleka kwa sultani kumweleza yaliyotokea.
بألف ليلة وليلة.
Walipofika nyumbani, Shamshuddin akamwambia binti yake amweleze yote yaliyotokea usiku uliopita. Sina zaidi la kusema baba, isipokuwa kama nilivyokwisha kukueleza. Usiku nililala na mume wangu, sikulala na huyu mtumwa wako. Asubuhi nilipoamka sikumwona mume wangu isipokuwa hiki kilemba chake, hizi nguo zake, na chini ya godoro nikakuta huu mfuko wake ambao sijui kilichomo ndani yake. Akajibu Situl Hassan. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Waziri alipoona kile kilemba cha Badruddin akasema, bila shaka hiki ni kilemba cha waziri au mtu aliye na cheo kikubwa. Hapo akaufungua ule mfuko, ndani yake akaona mna dinari 1000 za dhahabu, stakabadhi na ile barua iliyoandikwa na Nuruddin. Shamshuddin akashangaa sana, akamgeukia binti yake akamwambia, unajua aliyelala humu ni nani? Alikuwa ni bin ami yako. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyemuongoza mpwa wangu mpaka hapa. Baada ya kutamka maneno hayo, Shamshuddin akaisoma ile barua iliyoandikwa na mdogo wake ambamo mlikuwa na maelezo kamili. Alivyoondoka kwao mpaka akafika Basra, akamwoa binti wa waziri mkuu wa nchi ile na akamzalia mtoto wa kiume. Shamshuddin akagundua pia kuwa mdogo wake Nuruddin kama walivyopanga alioa siku ile ile alioa yeye, na wote wawili wakajaliwa kupata watoto siku moja. Bila kuchelewa, waziri akaichukua ile hati akaenda nayo moja kwa moja mpaka kwa sultani,
بألف ليلة وليلة.
akamweleza yote yaliyotokea. Sultani naye akastaajabu sana, akasema kisa hicho kiandikwe kama kumbukumbu na hiyo hati ihifadhiwe katika maktaba yake. Halafu waziri akarejea nyumbani kwake kumsubiri mwana wa mdogo wake, lakini hakutokea. Wakasubiri siku 7 bila kupata habari zozote. Hapo waziri akakata shauri kuandika kwa makini vitu vyote vilivyokuwamo katika kile chumba cha harusi, jinsi kilivyopambwa na kuihifadhi vizuri ile hati. Baada ya miezi 9, Situl Hassan akajifungua mtoto mzuri wa kiume mwenye uso wa mviringo wenye kung'ara mithili ya mbalamwezi na macho kama yaliyotiwa wanja. Mtoto huyo akamwita Ajib. Ajib alipofikisha umri wa miaka 7 akapelekwa na babu yake chuoni kuelimishwa kama ipasavyo.
Walakini baada ya muda akawa mkorofi mwenye tabia ya kuwapigapiga na kuwasumbua wenzake chuoni. Siku moja mwalimu akawashauri wanafunzi kuwa ili kuepukana na usumbufu wa Ajibu, kesho akija chuoni waseme wana mchezo mpya na kwamba yoyote atakayeshiriki kuucheza mchezo huo sharti kwanza ataje jina la baba yake na la mama yake. Asiyetaja ni mwanaharamu asiyestahili kuucheza nao.
بألف ليلة وليلة.
Siku ya pili Ajibu alipofika chuoni, watoto wakafanya kama vile walivyoambiwa na mwalimu wao. Kila mtoto akataja majina ya wazazi wake. Ilipofika zamu yake, Ajibu akasema, mimi naitwa Ajibu na mama yangu anaitwa Situl Hassan na baba yangu ni Waziri Mkuu Shamshuddin. Watoto wakamcheka wakamwambia, muongo, Shamshuddin sio baba yako. Mnasema kuwa Waziri Shamshuddin sio baba yangu? Ndiyo, wenzake wakamjibu huku wakimcheka. Sisi hatuchezi wala hatushirikiani na mtoto asiyejua jina la babake, wakatamka wenzake na kuanza kumtenga. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Alipoona wenzake wanamkwepa, Ajibu akaanza kulia. Ndipo mwalimu akamwambia, Ajibu, kwani hujui kuwa Waziri Shamshuddin si baba yako bali ni babu yako? Yaani baba wa mama yako Situl Hassan. Hakuna yoyote amjuaye baba yako. Siku mamayo alipoozwa mtumwa mwenye kinundu, usiku alijiwa na jini akalala naye. Kwa kuwa babayo hajulikani, wewe ni mwanaharamu. Tazama wenzio, kila mmoja anamjua baba yake, lakini wewe hakuna amjuaye babayo. Watu husema tu kwa babayo ni Shamshuddin, lakini si kweli. Kusikia maneno hayo, Ajibu akaondoka chuoni akienda moja kwa moja mpaka kwa mama yake, huku machozi yakimtiririka.
بألف ليلة وليلة.
Unalia nini mwanangu? Akauliza Situl Hassan. Ajibu akamweleza yote yaliyotokea chuoni na akataka kumjua babake ni nani na jina lake ni nani. Baba yako? Akajibu mamake, ni Shamshuddin, waziri mkuu wa Kahira. Si kweli, akajibu Ajibu. Waziri Shamshuddin ni babako wewe na ni babu yangu mimi. Babangu ni nani? Tafadhali niambie. Situl Hassan akainamisha kichwa chini kwa huzuni, akawa hana la kusema. Akawaza na kuukumbuka ule usiku wakati alipokuwa na mpenzi wake na jinsi alivyofurahia maisha. Hapo hakuweza kujizuia, akaanza kulia. Mara ile ile baba yake akaingia, akamuuliza sababu ya kulia kule. Situl Hassan akamweleza baba yake yote yaliyotokea chuoni. Waziri akahuzunika sana, hasa alipomkumbuka mdogo wake Nuruddin na jinsi alivyofika mpwa wake, mtoto wa mdogo wake, na jinsi alivyotoweka kimeujiza. Asubuhi ya pili bila kukawia, Waziri Shamshuddin akaenda moja kwa moja mpaka kwa sultani, akamweleza yaliyo moyoni mwake.
بألف ليلة وليلة.
Akamwomba amuidhini aende hadi Basra akamtafute mdogo wake na mpwa wake. Alipopewa idhini, Shamshuddin akamshukuru sultani. Akajitayarisha kwa safari ndefu. Kila kitu kilipokamilika, akafunga safari akiongozana na mjukuu wake Ajib. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Baada ya safari ya siku 20, wakawasili jiji la Dimishak.
Shamshuddin akawaamrisha watu wake wapige kambi karibu na lango la jiji wapumzike. Walipotua mizigo yao na kuwalisha ngamia zao, watumishi wake wakaelekea mjini kuuza bidhaa walizokuja nazo na kununua mahitaji yao mengine. Ajib akaongozana na mtumwa wake mmoja kwenda jijini kutembea. Wakazi wa Dimishak walipomwona Ajib kijana mzuri wa kupendeza, wakawa wanamfuata na kustaajabia uzuri wake mpaka alipofika kwenye lile duka la moka mikate alimofanya kazi babake. Wakati huo Ajib alikuwa ana umri wa miaka 12. Yule muuza mikate wa zamani aliyemkaribisha Badrudin alikufa kitambo. Akamwachia Badrudin duka lake. Badrudin akaliendeleza na kulifanya mgahawa mzuri. Ajibu na yule mtumwa walipofika pale mgahawani, Badrudin akavutiwa na uzuri wa yule kijana ambaye kusema kweli alikuwa ni mwanawe.
بألف ليلة وليلة.
Moyo wake ukaanza kumpigapiga na damu ikaanza kumpanda. Wakati huo alikuwa akitayarisha chakula cha makomamanga kinachopikwa kwa sukari na marashi ya waridi. Badrudin akamuuliza Ajibu, kijana mwema wa kiungwana, nifanyie heshima na kuingia humu ndani kuja kuonja chakula hiki ninachokitayarisha. Ajibu baada ya kumwangalia kwa makini yule mwenye mgahawa, akamgeukia mtumwa wake akamwambia, bwana huyu amenigusa sana moyoni. Nahisi kama na yeye amepoteza mpendaye. Hebu tumfanyie hisani ya kuonja chakula chake. Labda kwa kitendo chetu Mwenyezi Mungu ataitikia dua zetu za kumpata baba yangu. Mtumwa wake akajibu, hakika mwana wa waziri kula katika mgahawa wa mtu wa kawaida ni jambo jema sana. Badrudin aliposikia kauli ile akawakaribisha wote wawili ndani. Akawaandalia sahani iliyojaa kile chakula cha makomamanga na akawapatia vitamutamu vingine. Ajibu akamwomba baba yake, tafadhali bwana, keti ule nasi. Labda Mwenyezi Mungu atatujalia na sisi siku moja tuketi na yule tumtafutaye.
بألف ليلة وليلة.
Badrudin akauliza, je, mwanangu, unamtafuta rafiki au ndugu uliyepoteana naye siku nyingi? Hakika, akajibu Ajibu. Na hivi sasa, akaendelea huku machozi yakimlengalenga machoni, nasafiri na babu yangu kumtafuta baba yangu aliyetupotea siku nyingi. Walipotoka mle mgahawani, Badrudin akaufunga mgahawa wake, akawafuata bila Ajibu na yule mtumwa kujua. Walipofika kwenye lango la jiji, wakamwona muuza mgahawa akiwafuata. Ajibu akamuuliza kwa nini anawafuata. Toka mlipoondoka kwangu, akajibu Badrudin, nimehisi kama sehemu ya kiwiliwili changu kimeondoka. Hata hivyo, siwafuati nyinyi, nina udhuru na sehemu hizi, nikishamaliza nitarudi kwangu. Toka mlipoondoka kwangu, akajibu Badrudin, nimehisi kama sehemu ya kiwiliwili changu kimeondoka. Hata hivyo, siwafuati nyinyi, nina udhuru na sehemu hizi. Nina udhuru na sehemu hizi. Nikishamaliza nitarudi kwangu. Mtumwa akamwambia Ajibu, hilo ni kosa lako bwana mdogo. Kama tusingekubali mwaliko wake asingetuandama hivi. Nilijua tu kuwa ana jambo fulani analitaka kwetu. Kwa kuwa ametukaribisha, sasa anafikiri ana haki ya kutufuata kokote tuendako. Lakini Ajibu baada ya kuona ule uso wa Badrudini wenye huzuni, akamwambia mtumwa wake, mwache akiendelea kutufuata mpaka kwenye kambi yetu, hapo tutajua kweli ana dhamira fulani.
بألف ليلة وليلة.
Basi wakaenda zao mpaka walipofika kwenye kambi yao. Lakini Ajibu akashangaa kuona kuwa yule mtu bado anawafuata.
Alipoona kasimama na anawaangalia, akakasirika, akachukua jiwe akamfurumishia nalo, akampiga nalo usoni. Badruddin akaanguka, akaanza kutoka damu. Ajibu bila kujali akaingia hemani mwake. Baada ya muda, Badruddin akapata nafuu, akanyanyuka. Akakifunga kile kidonda kwa kilemba chake, akaenda zake kwa masikitiko makubwa kwa yale yaliyompata. Akarejea mgahawani kwake kuendelea na shughuli zake za upishi na uokaji mikate. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Leila U Leila.
بألف ليلة وليلة.
Wakati Badruddin akishughulika na mgahawa wake, ami yake yani Shamshuddin, waziri mkuu wa Kahira, baada ya siku tatu akafunga safari kuelekea Hims. Huko kwa kuwa hakuwakuta aliyowatafuta, akasafiri mpaka Hama ambako alikaa siku mbili. Kutoka huko akaendelea na safari yake mpaka Aleppo. Halafu akafika Mosul, Sijar na Jarbek. Kutoka huko akaendelea na safari yake mpaka Aleppo. Halafu akafika Mosul, Sijar na Jabak. Hatimaye akawasili Basra bila mafanikio yoyote. Alipofika Basra akafululiza moja kwa moja mpaka kwa Sultani ambako alipokewa kwa mikono miwili na ambako baada ya kusikia atokako na sababu za safari yake ndefu na jinsi alivyokosana na mdogo wake Nuruddin, waziri wake mkuu wa zamani, Sultan akastaajabu sana. Akamwarifu Shamshuddin kwa masikitiko makubwa kuwa Nuruddin alifariki dunia miaka mingi iliyopita na kwamba amemwacha mvulana aitwaye Badruddin aliyetoweka miezi michache tu baada ya babake kufariki dunia na kwamba hakuna yoyote ajuaye aliko. Walakini, akaendelea Sultani, mama yake tunaye hapa ni binti wa waziri wangu mkuu wa zamani.
بألف ليلة وليلة.
Shamshuddin kusikia maneno yale akaomba ruhusiwe aonane naye. Basi akaonyeshwa kasri la marehemu mdogo wake. Alipofika huko akaubusu mlango, akaingia ndani kwenye ukumbi uliojengwa kwa marumaru ya rangi mbalimbali. Alipoendelea ndani zaidi, akaona ukuta ulioandikwa kwa jina la ndugu yake kwa herufi za dhahabu. Akalibusu lile jina huku machozi yakimtiririka. Alipoendelea ndani zaidi na kufungua mlango, akamwona shemegi yake amelilalia kaburi alilojenga mle chumbani kama kumbukumbu ya mwanawe. Shamshuddin akamwamkia shemegi yake kwa heshima. Akamweleza yeye ni shemegi yake, yaani kaka wa marehemu mumewe Nuruddin. Akamhadithia kisa chao chote toka awali hadi akheri. Katika kumhadithia kisa hicho, Shamshuddin akamwambia pia kuwa usiku mmoja miaka 12 iliyopita, Badruddin wa Basra aliletwa kwake kimiujiza na asubuhi ya pili akatoweka bila kujulikana alikopotelea, na kwamba alimwoa binti yake Situl Hassan, na kwamba baada ya miezi 9 akamzalia mtoto wa kiume aitwaye Ajib ambaye amekuja naye sasa. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Leila U Leila.
بألف ليلة وليلة.
Katika kumhadithia kisa hicho, Shamshuddin akamwamkia shemegi yake kwa heshima. Akamweleza yeye ni shemegi yake, yaani kaka wa marehemu mumewe. Nuruddin akamhadithia kisa chao chote toka awali hadi akheri. Katika kumhadithia kisa hicho, Shamshuddin akamwambia pia kuwa usiku mmoja miaka 12 iliyopita, Badruddin wa Basra aliletwa kwake kimiujiza na asubuhi ya pili akatoweka bila kujulikana alikopotelea, na kwamba alimwoa binti yake Situl Hassan, na kwamba baada ya miezi 9 akamzalia mtoto wa kiume aitwaye Ajib ambaye amekuja naye sasa. Mama Badrudin kusikia kuwa mwanawe yu hai na amezaa mtoto, akaomba haraka aletewe huyo mjukuu wake amuone. Alipoletwa akamkumbatia kwa mapenzi makubwa. Halafu Shamshuddin akamgeukia shemegi yake akamwambia, tusipoteze wakati kwa kulialia, twende zetu Misri, labda huko tutaweza kumkuta mpwa wangu mtoto wa mwanao Nuruddin. Msikilizaji, ulikuwa nami msimulizi wako Fatia Abeid. Usikose sehemu itakayofuata ya Alfu Lela U Leila.